Popote pale unaponiangalia duniani, naomba tu nipe dakika chache za kunisikiliza na kuangalia hiki. Naamini kabisa utapata kitu cha kusaidia kuondokana na hali hiyo unayoipitia. Kitu cha kwanza ambacho napaswa ujue, watu wengi sana wanaishi maisha ya kutia huruma, kwa sababu ni maisha yaliyojaa masumbufu, ni maisha yaliyojaa mahangaiko, ni maisha yaliyojaa tabu, na hii imekuwa sasa ni kawaida kwenye maisha ya watu wengi, na watu wengi wamejikuta wamekubaliana na hali hiyo, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya watu wengi ndio maisha halisi wanayoishi, maisha ya masumbufu, mahangaiko yasiyoisha. Watu wengi wanaishi na huku wamebeba mizigo mizito, mizigo ambayo wao wenyewe inawalemea kuibeba. Haya mambo yote haya ambayo masumbufu, mahangaiko, kumbuka ni maisha ambayo mtu yanampata ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Inatia huruma maisha ya watu wengi, inatia huruma, inatia huruma maisha ya watu wengi. Yesu alisema kitu kimoja ambacho leo kama wewe unaniangalia, mama, baba, kaka, dada, unaniangalia, kama utakubaliana kabisa na ujumbe huu na kuamini na kuuchukulia hatua, na kuambia hiyo mizigo, hayo mahangaiko yaweza kabisa kuachana nayo. Angalia kitabu kile cha Mathayo 11 mstari wa 28. Utashangaa sana. Haya ni maneno Yesu aliongea. Yesu mwenyewe ndiye aliongea maneno haya. Angalia Yesu alichosema. Sikiliza Yesu alichosema. Anasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na anasema na kulemewa na mizigo. Anasema njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo. Msumbukao. Cha kwanza anasema njoni, lakini kikubwa sana hapa kingine anasema msumbukao. Kusumbuka. Maisha wengi yamejaa masumbufu, yamejaa masumbufu. Watu wanaamka asubuhi mpaka jioni, lakini hata wanachokisumbukia hakionekani, hakionekani. Watu wanasumbuka. Mtu kuanzia tangu akiwa na miaka 15 hivi sasa, maana mtu aliye na miaka 15 ni mtu sasa ameanza kujitambua, anaanza kusumbuka mpaka mtu anakuja kuzeeka. Ni masumbufu ya kila siku, masumbufu ya kila siku. Yanatokana nini ya masumbufu haya? Masumbufu yote huanzia ulimwengu wa roho, kisha huja ulimwengu wa mwili. Halafu kingine anasema na kulemewa. Kulemewa hiyo ndio anasema kulemewa, maana yake kuhangaika. Watu wanahangaika. Pamoja na Yesu Kristo alikufa msalabani, lakini bado watu wanahangaika, watu wanatabika, watu wanasumbuka. Sijajua mwanamke, mwanaume, sijajua baba, mama, sijajua kaka, dada, unasumbuka na nini? Unasumbuka na nini? Wengine wanasumbuka tangu ameolewa hajawahi kupata mtoto. Watu wameenda huko na huko, lakini bado hakuna suluhisho. Yesu anasema kusumbuka. Yesu anasema kulemewa na mizigo. Iko mizigo. Mwanamke, mwanaume, kaka, dada, baba, mama, iko mizigo. Magonjwa ni mizigo, dhambi ni mizigo, utasa ni mzigo. Watu wamebeba mizigo, watu wanahangaika mashimoni, wanajaribu kutaka kutoka, lakini inakuwa ni shida, ni shida, ni shida za usiku mchana, ni shida. Oh. Inatia huruma. Sikiliza, Yesu tena akasema kitabu cha Marko, Marko sura ile ya ngapi? Marko sura ya 7, Marko sura ile ya 7 mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali. Mioyo ya wengi haijaonekana kwa Mungu. Mioyo ya wengi haiko kwa Yesu Kristo. Mioyo ya wengi iko mbali. Mioyo ya wengi iko karibu na wachungaji wao, karibu na mahekalu yao. Kila siku wanajihuzunisha mbele za watu wao, mbele za viongozi wao wa dini, lakini mioyo yao iko mbali. Mstari wa 7 anasema Nao wananiabudu bure, wakifundishwa mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ndio nyakati tunazoishi, watu wanafundishwa yaliyo maagizo ya wanadamu. Watu wanajua taratibu za dini zao, taratibu za mahekalu yao, taratibu za wachungaji wao, lakini hawataki kufuata taratibu za Yesu Kristo. Hawataki kuliamini neno la Mungu ili wapate kupumzishwa, ili wapate kutuliwa mizigo, ili wapate kuondolewa katika mahangaiko na masumbufu. Haya ndio majira haya, kwa sababu maandiko yanasema nyakati hizi tulizo nazo, Ibilisi ana hasira kali, Ibilisi anawabebesha watu mizigo. Huwezi kuishinda dhambi, huwezi kutoka kwenye umaskini, huwezi kutoka kwenye magonjwa bila kuweka moyo wako kwa Mungu. Watu wengi wameweka mioyo yao kwa watu, hawako tayari kuweka mioyo yao kwa Yesu Kristo aliye na uwezo wa kupumzisha mizigo. Bado na nafasi, saa ya wokovu ni sasa. We mama, we baba, we kaka, we dada unayeniangalia hivi sasa, Mungu anakupenda na Mungu anakuwazia mema. Hajisikii raha kuendelea kukuona unahangaika namna hiyo, hajisikii raha kuendelea kukuona unatabika namna hiyo. Ndio maana anasema wakati huu, njoni, njoni. Unasubiri nini mwanamke? Unasubiri nini mwanaume? Unasubiri nini baba, mama? Kwa nini usikubali? Kwa nini usikubali wito huu? Kwa nini usikubali wito huu? Ni kweli kila siku uko kwenye nyumba za ibada. Je, mbele za Mungu unaonekana? Je, mbele za Mungu unaonekana? Je, umeshaongezeka kwa Bwana? Je, moyo wako uko kwa Mungu? Anasema amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, anayemfanya mwanadamu ndio kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Bado kwa Yesu kuna nafasi ya kutuliwa mzigo, kuna nafasi ya kupumzishwa, kuna nafasi ya kutuliwa mizigo ile. Ni wewe sasa kuchukua hatua, ni wewe kuchukua hatua, iwe uko kwenye nyumba za ibada. Yesu alimfuata mtu mmoja akamkuta hekaluni, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usije ukatenda dhambi, isije kukupata iliyo baya zaidi. Watu wengi wako mahekaluni, watu wengi wanaonekana kwenye mahekalu, lakini bado ni watenda dhambi. Dhambi ni mzigo unaolemea watu wengi. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie uweze kuchukua hatua hii. Umeisikia sauti hii popote pale ulipo unaponiangalia duniani, ni wewe unaenda kila siku kwenye ibada, unaenda kila siku kwenye nyumba za ibada. Yamkini hapo ulipo moyo wako bado hujampa Yesu Kristo. Yamkini hapo ulipo bado hujamkubali Yesu Kristo. Ni kweli unaenda kwenye nyumba za ibada, ni kweli, lakini mambo yote ya dunia yote bado nayo, yote bado nayo, ijapokuwa machoni pa watu wengi unaonekana uko sawa. Mungu anakupenda, ndio maana anaongea na wewe. Usifikirie kuna mtu anaweza akafurahia maisha kama haya, lakini hakuna namna. Ni Yesu Kristo tu pekee anayetuita saa hii kuja kwake ili aweze kutupumzisha. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Pastor Elisha Tetemeko wa kanisa la GTMI lililoko Dar es Salaam, Tanzania. Ubarikiwe. Amen.